Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sababu ya 9 za maisha mazuri na kupata najaha, usiwe nshindani imaa. Ukisema mimi niko pamoja na watu, watu wakifanya wema tafanya wema, wakifanya uovu tafanya uovu. Asifanye. Adam mpaka mwisho wa viumbe hakuafikiana na wawili kwa picha moja wala kwa sura moja. Wewe ni kitu chingine, hukuchanguliwa na tarehe na mfano mwingine yoyote, wala hautokuja mfano wako katika dunia au yatafanana na wewe. Wewe wakhtalifiana kikamilifu na Muhammad na Ali na Zaid na Umar. Wewe una tamu khas, una na rangi khas, liannaka khulikta hakadha, kwa sababu umeumbwa hivi, na waarafnaka hakadha, na tumekujua hivi hivi. Qad alima kullu unasin mashrabahum, Mungu ndivyo anavyosema. Na akasema tena walikulli wijhatun huwa muwalliha. Sasa usiwe mshindani, huna nifanyia wema tamfanyia wema, nimefanyia uovu tanlipa muovu. Usiwe mshindani kabisa, ili uondoshe dhiki na tabu za moyo wako, kikunduke kifua chako kwa pale alipokuweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utafakari sana ujumbe wetu huu wa leo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.